News, gossip, exclusive. We are trend every day.
Husika wa Zimbabwe walikuwa pale pembeni, hawajawaonyesha, waonyeshe Zimbabwe wenye studio yao, wawaonyeshe. Hatutaki kelele za kusumbuana, kuna studio moja, kuna studio moja, hatutaki sisi hizo. Sisi tunaongea vitu vyonyoka, studio ni ya Wazimbabwe. Na mjomba kule kaishatoka siku nyingi, wanashindwa kutangaza huu mjomba dogo hayuko pale, kaishaondoka. Nabishana tu kuvutana vutana, ndio kweli pale dogo kaishachomoka. Wazimbabwe wapo, mbona mwi wa wazi kama sisi? Mimi nimefulia, lakini angalia suti ndio vaa. Si mnakaga pembeni ya Chibaba nganga nganga nganga. Mimi ndio Chibaba sasa, mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza ndio mimi. Mimi sio chawa. Alafu mimi siongei kama chawa, naongea kama kaka yao kwenye muziki. Sasa nimeangalia interview ya yule kijana sijui nizamu nini na nini. Mimi nataka niambie kitu kimoja. Nasaidia watu, umemsaidia nani? Mimi nataka niwaambie kitu. Unajua tusifichane ndugu zangu. Wanahabari, nataka niwaambie kitu kimoja. Mtu yeyote anayesaidia watu huwa adai wala hawezi kuomba pesa. Bwana Chibu alijishushia heshima yake kwenda kudai, kumdai kijana ambaye yeye anasema alimsaidia, lakini kulipwa milioni 500, ukalipwa milioni 500, baadaye ukakataa tena ukasema uongezwe, ukalipwa tena milioni 100, ikawa milioni 600. Sio ungwana wala sio ushikaji. Huo ni unyanyasaji, huo ni uonevu. Ulitaka kumuonea Harmonize asifanye mziki, Harmonize apotee. Kumsaidia gani huko mtoto Tanzania? Mimi nasaidiaga watu, umemsaidia nani? Tuache uongo kabisa. Kama ingekuwa jambo la kusaidia, ungeanza kwa baba yako ambaye sasa ni wakambo uliyesema, ungeanza kumsaidia kwanza yeye. Si unasaidia watu, kwani yeye sio mtu? Ungeanza na mshua afu karudi kwetu sisi sasa ndio uzungumze. Huwezi kuzungumza kwa mtu ambaye ulimdai pesa. Hiyo ni ngumu sana wajomba. Kwa hiyo na King Production ya Harmonize, tuongee ukweli. Mimi nataka niwaambie kama yeye anasema bwana Tira alete vitu vyote vya kushutia production ya Zoom Production. Amemdhulumu Harmonize. Ni production ya Harmonize. Nani ajui hilo? Nani asiyolijua hilo? Ken anatakiwa aongee ukweli. Anajificha ficha eti Harmonize si na nini ndio nini? Leteni production yetu sisi huku tufanyie kazi mzee. Hapa ndo kwenyewe mjomba. Alafu nataka niongee jambo zuri sana kwenu nyinyi. Wasanii wenzetu wa upande wa pili, nataka niwaambie kitu kimoja. Punguzeni maneno, maneno yamekuwa mengi kuliko vitendo. Fanyeni mziki wenu, tuacheni sisi huku Konde Gang tufanye mziki wetu. Mashabiki ndio wataamua, sio nyinyi mkikaa mkiamka eti oh, ile lebo ya kule sio ilimtoa fulani eti huyu ni sasa na huyu. Wewe kusanya hao wasanii wako wote ulionao hapo, ulionao wote wakusanye wote. Mimi na wao twende nao mkoani, afu uone mimi najaza, nyinyi hampati watu. Kama wewe haupo ndio ujue wasanii wako ni wadogo. Yaani wewe usiwapeleke wasanii wako kwenye matamasha haya sijui ya waziwazi haya, hapo wakajiita wakubwa, bado wadogo sana. Mimi napiga show mpaka leo. Huu mwaka ngapi sijatoa wimbo. Kwa hiyo mjomba, sisi tunaomba uturudishie production yetu Zoom Production. Hata kuna vifaa vya radio vilivyopo hapo kwako mzee ni vya Harmonize. Mpe basi vitu vyake, mlipe nayo milioni 11 ambao anakudai. Si unadaiwa mjomba milioni 11 mzee. 11 unadaiwa na Harmonize. Mletee hela yake basi, mpe hela. Wewe si uliomba 600, si ushalipwa, mpe naye basi pesa zake. Sio kikao na mzungumzia tu Harmonize. Harmonize hana muda kukuzungumzia wewe mzee, kwa sababu mshamalizana. Kaa kimya, ushazidiwa kwenye mziki. Huu ni muda wa Konde Gang for everybody mzee. Ushaelewa? Wale mliosema sio Chibaba atasaini lini, atasaini lini? Mimi ni bro, mimi naishi hapa na mdogo wangu, mimi ni kakake. Mimi naishi zangu Mwanza na kula zangu Sato kule mjomba. Maneno hatupendi. Hatupendi kabisa maneno. Hatupendi maneno. Mimi sio ule eti sio nanunuliwa. Usipitilize kwenye uchawa mpaka unaonekana sasa ushakuwa kasisimizi. Tusiishi hivyo wazee. Mimi naomba tu vitu vitatu. Wale wa Zimbabwe ile ni studio yao, Next Level ndio studio yao. Waongee ukweli. Alafu cha pili tunaomba ile Zoom Production yetu aturudishie. Cha tatu tunaomba milioni 11 basi. Wewe uliomba milioni 600 umelipwa, tuletee hiyo 11 basi mzee. Hatutaki maneno na wewe. Hatutaki kelele na wewe.
Usikae tunasema mimi nasaidiaga watu, nasaidiaga, nimemsaidia nani? Wewe waliokusaidia tumekaa na siri zetu hapa. Waliokusaidia wewe mjomba, tuyaweke wazi hapa. Wengine mpaka leo si mnadaiana. Mbona vitu vya kawaida tu mjomba. Mtoto watu kajitutumua katoka mbali, ndio ulimpush kwa uwezo wako ule wa kumpush, umemsaidia mtu. Ungeliacha kwenye kumsaidia. Sio eti oh yule dogo sijui nini na nini, naomba hela hela. Hela za nini sasa? Haya kakulipa 600. Usiongee kauli ya kusaidia watu, hiyo ondoa, kwa sababu unawalipisha watu, sio kuwasaidia. Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri. Unasaidia nani? Umemsaidia nani? Usingeomba pesa. Kwa hiyo kwa leo jamani, karibuni kwenye issue ya Angel. Angel ni mdogo wetu, mwanadada mrembo, anaimba. Anaimba, kuna wadada watakimbia. Yaani najua kabisa wale ambao mliwapa hapa nafasi watatafuta tu pa kupitia. Goma lililoachiwa leo. Angela featuring Konde Boy. Mama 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 mama. Natoa pole. Yule na nani, yule na yule na nani, naombeni kwanza. Hebu subirini kwanza. Ni muda wa Angela huu. Huu ni muda wa Angela.
Echi.
Kuna yeah.
Kuna kauli ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Konde anapenda kuanzisha vitu lakini mwisho wa siku vinakufa. Tuliona kama kuna mgahawa mara ile idatua. Je, una lipi la kuzungumza kuhusiana na hilo?
Mgahawa upo. Mgahawa upo. Wewe uone sasa hivi tuna janga la corona. Utazunguka sasa na chakula sasa na kati watu sasa hivi sasa na mambo mengine. Watu wanajikinga sasa hivi. Huu ni muda wa kujikinga mjomba. Kwa mgahawa upo, yani upo upo. Ila kulingana na hili janga, hili janga la dunia mjomba, sio letu sisi tu. Corona ni janga la dunia mjomba. Kwa hiyo tumestop kidogo kwa sababu ya corona. Ikiisha mambo yanaendelea pale pale. Maswali mimi sina.
Vipi kuhusiana na swala la Chidi na Kili? Maana tunaona Angela aliwakuta wale, lakini yeye amekuwa wa kwanza kutambulishwa, lakini wale mpaka leo hatuelewi project zao zinaendelea vipi, maanake wamekaa kimya kwa muda mrefu.
Chidi na Kili kila mmoja anaandaa album yake. Unajua hii ni KMWW, Konde Gang Music Worldwide mzee. Sio next, next nini? Next time. Alafu mnajisaulisha next level ni Adam Juma, msijisaulishe. No ubunifu pale mjomba. Kwa hiyo na Wazimbabwe wapo, wawaonyeshe wale wanajifanya sijui wameokwepa kwenye picha wanaweka pembeni, ndio wenye mzigo, ndio wamefungua pale. Yule kawekwa tu na kule kashachomoka, washindwa kuongea ukweli, huo ndio ukweli. Kwa hiyo hapa kwa zamu inayofuata sasa hivi Kill na Chidi wapo kwenye maandalizi ya album. Angela ni muda wake ambao ndio umefika wa kutoka yeye. Kwa hiyo wale wapo na watasikika muda si mrefu. Mwenye swali?
Mzee wangu, hili hapa tuliweke sawa eh?
Yeah.
Saizi hapa kuna Angela, kuna Ibraah na wengine kibao, sawa. Siku akija kuterminate mikataba yao, Konde Gang hawatakuja kuwalipisha kwa sababu hili umekuwa ukilalamika sana kwamba Harmonize amelipishwa. Yeye Harmonize watu wake akija kuterminate mikataba hawezi kuja kuwalipisha.
Asante sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa msaada. Unajua kumsaidia mtu? Kumsaidia mtu sio kumlipisha mtu. Mkataba una huruma ndani yake kwa mtu jinsi ulivyoishi naye wewe. Kama uliishi naye katika masuala ya matatizo utamuomba hela. Lakini Hamo hawezi kufanya hivyo kwa sababu ya kitu kimoja tu nikwambie, ambacho Hamo anasaidia watu OG kutoka kwenye moyo, kwa sababu anaamini kwamba yeye mwenyewe alishikwa mkono. Na Hamo mpaka leo hajawahi kumzungumzia Nasibu vibaya, anamzungumzia vizuri, anamuheshimu kama mtu ambaye alimsogeza hatua ya kwanza kwenda ya pili. Lakini kitendo cha Chibu kumdai bwana mdogo pesa kilimshushia heshima dunia nzima. Mwe mnaongea ukweli, msifiche. Hivi wewe kwa level ya Tanzania ya muziki unaweza kumdai msanii gani hapa milioni 600? Tusiongelee ushabiki. Tuondoke kwenye ushabiki, tuongelee ukweli. Milioni 600 anza kuitaja hapa sasa hivi. Anza kuitafuta. Kwa hiyo ni uongo, na ndio maana wao wanaishia kwa nyumba za kupanga, wanang'anya nyumba zao. Wanaishia maisha ya kuigiza na wakati maisha ujia hawana. Ushaelewa mjomba? Mimi nakwambia ukweli, milioni 600 ni nyingi. Milioni 600 ina thamani zaidi ya nyumba zake mbili alizojenga yeye au anazoishi. Milioni 600. Sasa unamwombaje mwenzio milioni 600? Hebu niambie msanii gani wa Tanzania hata yeye sasa hivi tungemwomba milioni 600 angemlipa nani? Mara ya kwanza yeye mkataba wake wa mara ya kwanza kati Ruge ndio kamsaidia yeye kuwa hapo. Unakumbuka na alikuwa na kesi mahakamani?
Au hujui? Waliishia wapi? Unakumbuka alivunja mkataba naye, uuliza alilipishwa shilingi ngapi? Fuatilieni hicho kitu, nataka niwaambie leo. Tusio tunakurupuka hivi vitu. Alivunja mkataba na yeye, alidaiwa pesa ni ndogo mno, hata nikitaja hapa tu mtazimia na mtacheka. Sasa leo kijana wa watu umemsaidia kwa hatua ile, inatosha mjomba. Kwa hiyo kwa huku kwa Konde Boy haishi hivyo, yeye anaishi kwa kumsaidia mtu mjomba. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimeshashika mikono watu wengi, sio kutaja mjomba. Sisi kinachotuharibia ni utimu. Yaani kuna mtu ana mapenzi ambao hayana hata maana kwake, kwa sababu sasa ni ushabiki ambao hauna maana. Kwa mimi naongea, ukinichukia haisaidii, kisema eti baba unisaidie, unilishi, univishi, mimi naishi. Hebu jiulize au mwambieni yeye aache mziki miaka 8 tuone atakula nini, ataishije? Mbona mimi nipo? Nyie mjiulize, miaka 8 mimi sijatoa wimbo, mbona nipo? Tokeo unamjua H Baba wewe mpaka leo, hebu niangalie shavu, niangalie nilivyo.
Shavu dodo kabisa.
Sasa mjomba, waambie na wenyewe wapumzike uone kama ataweza. Kwa hiyo mjomba, wasiishi kwa kulipiza watu kwenye ubaya, kutengeneza ubaya kuwa ubaya zaidi ya ubaya. Pesa kitu gani mjomba? Kumsaidia mtu sio kumdai pesa, alafu milioni 600? Hapana, hilo alipo mjomba. Alafu eti sio sema eti kwamba eti wasanii wa kule wakitolewa hawafikii sijui msanii wa huku hata mmoja kwenye nini? Kwenye kitu gani sasa? Unaumia nini? Unaumizwa na Ibraah. Ibraah ni msanii mkubwa tayari. Unaumizwa kitu gani sasa? Unaweza kusema labda msanii wako labda kwa mfano tuseme anaweza kaisi labda Mbosso ni mkubwa. Mimi naambia Mbosso bado mdogo. Anaweza kaisi labda Rayvanny ni mkubwa, Rayvanny bado mdogo. Unaweza kusema Zuchu ni mkubwa, Zuchu bado mdogo. Ukitaka kuprove ninachokwambia, mchukue Zuchu sasa hivi, mpeke na Nsio Ukerewe. Akapige show. Achana na show za Wasafi, achana na show si wasanii wako kama 10. Aende peke yake kwenye show. Peke yake aende kwenye show afu uone kitatokea nini.
So far H Baba labda Ibraah naye kasha kufanya hivyo, akaenda Ukerewe akafanya show peke yake na watu wakajaza.
Ibraah yuko kwenye maandalizi, yani kukompea na upande wa pili, halipo hilo. Ibraah anaandaliwa kuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo yupo kwenye maandalizi ya kuwa msanii mkubwa. Sasa kule kuna msanii bado mdogo anaambiwa ni mkubwa. Hujaona kuna kauli moja siku hizi tu msanii akija kidogo aseme eti naye ni mfalme, eti naye ni king, eti naye ni nini. Hujaliona hilo?
Nimeliona.
Sasa tusiishi hivyo, tusiishi hivyo.
By the way, Harmonize ni mdogo wako, lakini pia Konde Gang imekuwa na tabia kwamba Harmonize anaweza akasema kwamba alisema mwezi Disemba kwanza atatoa project yote ni mwezi wa Kili na Chidi, lakini tukaona kimya, Harmonize akatoa ngoma ya Anajikosha. Kwa nini mnakuwa hivi watu ambao mnatupa ahadi hii alafu ahadi tena haitimizi, kinatokea kitu kingine?
Sisi tumejipanga. Hayo yote yanatokana kulingana sasa, yani corona ilipunguza makali. Baada ya kupunguza makali tulirudi kazini watu wote. Alafu corona ikarudi tena kwa kasi kubwa. Lakini tunamshukuru rais wetu kwa maelekezo yake na tunafanyia kazi, tunaishi kwa amani na vizuri zaidi. Kwa hiyo vile tulivyoongea tuliamini lile jambo linaenda kuisha, lakini halikuisha mzee. Kwa hiyo ni kwamba watusamehe kwa hilo, lakini muendelezo upo kwa sababu lile ni janga la dunia.
Okay, by the way, kwa time yako bwana.
Mimi mwenyewe nawashukuru sana, tuko pamoja. Mwambieni bwana Chibu aache stori za kuwa anakaa tu anamuongelea Harmonize, Harmonize. Hivi kuna kitu gani? We, kuna kitu gani yani? Yaani kuna kitu gani? Wanataka wamfanyeje yani?
Taarifa hizo sitazifikisha kwa uongozi wako.
Ah, ndio hivyo, wamuache mtoto wa watu.
Shukrani sana.
News, Gospel, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.